Shalom, na kukaribisha mtazamaji wa Hebron Television. Ni siku nyingine tena, siku nzuri kabisa ambayo Bwana ametuleta tena. Leo ni siku ambayo tupo na kipindi chetu cha Sabaoth na Hatima Yake. Bwana ametupatia nafasi nyingine ambayo tumekutana ndani ya studio hizi. Tunaenda kujadili mambo yanayohusu vijana. Ndani ya studio siku hii ya leo niko na vijana kwa mara nyingine tena. Tuko na mada mezani ambayo tutaenda kuijadili. Tutaongea mambo mengi yanayowahusu vijana. Tutaenda kujadili mambo yote, hatimaye Bwana atapokea utukufu, na wewe kijana unayetufuatilia utakuwa umejifunza na utakuwa umeshapata kile ambacho Mungu amekusudia siku hii ya leo tuweze kukipata. Ninakukaribisha tena na tena tena, usiondoke kwenye TV yako, endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi siku hii ya leo. Ndani ya studio kwenye kipindi cha Sabaoth na Hatima Yake, mada mezani siku hii ya leo ni nafasi ya kijana katika jamii. Jambo kubwa la kumshukuru Mungu ni kwamba ndani ya studio siku hii ya leo niko na vijana wengine tena. Niko na kijana anaitwa, atajitambulisha mwenyewe, lakini pia kijana mwingine tutapata kuwafahamu majina yao. Jambo ambalo ninalo mimi kabla hawajajitambulisha ni kwamba wanatokea ENCC Mji wa Bwana. Niwakaribisheni sana katika kipindi siku hii ya leo. Karibuni sana. Mtazamaji wetu angependa kuwafahamu. Tuanzie kwa upande wako, jina lako, utajitambulisha, utamwambia mtazamaji atarajie nini kwenye kipindi siku hii ya leo, na pia tutapata kufahamu jina lako. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Freddy Wilbert. Ni kweli kabisa natokea hapa ENCC Mji wa Bwana. Ni moja kati ya wanajeshi wa Bwana katika madhabahu ya Mji wa Bwana. Mtazamaji wetu ambaye anatutazama siku hii ya leo, kwanza kabisa ategemee kukutana na badiliko yeye mwenyewe moja kwa moja. Lakini mbali kukutana na badiliko, jambo la pili kabisa ategemee yeye mwenyewe kupata elimu kama kijana. Kijana ni nani, anatakiwa aweje, anatakiwa ajishughulishe vipi katika jamii na nafasi yake katika jamii ni ipi. Lakini pia jambo lingine sio katika jamii tu, tutakwenda kumtoa kijana moja kwa moja kwenye jamii na tutamleta kanisani, kwa sababu wako vijana ambao wako kanisani lakini hawana nafasi zao, hawajui nafasi zao katika jamii, wanajitenga, wanajiisolate wao wenyewe.
Amen, amen. Karibu ujitambulishe na watu waweze kufahamu wewe ni nani.
Kwa majina yangu mimi naitwa Maria Mitinje Vitalis. Mimi ni mtendakazi katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu.
Mahala ambapo mabaya haruhusiwi kuharibu. Karibu, karibu sana ndani ya studio za Hebron Television.
Asante sana.
Bila kupoteza muda, mada yetu iliyoko mezani ni kijana na jamii. Kijana na jamii ni mada ambayo tutaenda kuiangalia kwa urefu, kwa sababu kutokana na ukianza kumzungumzia kijana, ukianza kuzungumzia jamii, ni mambo mengi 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 sana yaliyopo kwenye vijana na ni mambo mengi sana yaliyopo kwenye jamii. Kama ambavyo tunavyoelewa kwamba ukizungumzia jamii unazungumzia kundi la watu wengi ambao wanaishi pamoja, wana malengo tofauti, wana mambo yanayofanana. Kwa hiyo tutapita kona zote hizo huko, tutajadili mambo mengi sana. Kwa hiyo niwakaribisheni sana sana sana, karibuni tena na tena. Sasa mada iliyoko mezani ni kijana na jamii. Kipindi chetu ni Sabaoth na Hatima Yake. Nianze kukwambia tu mtazamaji wa Hebron TV, jina la Sabaoth ni jina la kimaagano ambalo vijana ndani ya ENCC wamepewa na Mungu mwenyewe kupitia kwa baba yetu Dr. Manase DM. Jina hili linamaanisha ni jeshi la Bwana. Unapokuwa kijana unakuwa ni mwanajeshi, unakuwa ni mpambanaji, na unapokuwa kijana unakuwa ni mtu ambaye una nguvu na unaweza kufanya mambo mengi. Kama ambavyo tunavyoelewa kwamba jeshi la Bwana mara zote huwa ni jeshi linalopokea ushindi. Kwa hiyo jina hili ni jina lenye nguvu sana, likiwa lina mwambia kijana kwamba kijana anatakiwa apambane mwanzo mpaka mwisho. Kijana ni mtu wa kupata matokeo. Kwa hiyo jina hili ni jina lenye nguvu sana. Unaposikia Sabaoth ni jeshi la Bwana. Kwa hiyo ni jeshi la Bwana ndani ya ENCC. Nirudi kwa vijana tulioko hapa studio. Ndugu Freddy Wilbert, karibu sana. Maria, karibu sana. Sasa nianze kwa swali tu la mwanzo, tuanze kwa kumchambua kijana. Maria Mitinje, unatuambiaje? Kijana ni nani?
Asante sana kiongozi. Kijana ni Mtu mume au mke mwenye umri kuanzia miaka 14 hadi miaka 45. Lakini pia kijana tunaweza kumchambua kama mtu anayejitambua, mtu ambaye tayari ameshakomaa, ambaye anaweza kufanya maamuzi na kufanya mambo yaliyonyooka.
Yes. Fred Wilbert. Maria ametupa vizuri kabisa, ametuelezea. Mtazamaji nafikiri anapata kitu ambacho kipo vizuri kabisa. Unamwelezeaje kijana? Kijana ni nani?
Kijana tukianza kibiblia, kijana ni mtu mume au mtu mke ambaye kwanza kabisa umri wake unaanzia miaka 13. Miaka 13 na kuendelea mpaka 45. Ni kwa nini kuanzia miaka 13? Ni kwa sababu hata Mungu kati ya vijana ambao aliwaita alianza kuwatumia akiwa na miaka 13, mmoja wapo ni Daudi. Daudi Mungu alianza kumuita akiwa na miaka 13. Lakini tukija kiserikali, kijana anaanza miaka 18 na kuendelea mpaka kwenye 45 hapo. Kwa hiyo hao wote, hii yote inajumlisha kundi la vijana. Ni kijana ambaye pia anajitambua, anajielewa, anafanya maamuzi yaliyo sahihi na vitu vilivyonyooka. Naam.
Mungu mwema abariki sana. Nyie ni kwa kweli nyie ni jeshi la Bwana kama ambavyo jina lenu la kimaagano linawatambulisha. Mnaongea vitu ambavyo kiukweli vimenyoka na vitu ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo kijana, kama ambavyo ametuambia Maria hapa, kijana ni mtu mume au mke, hasa kaenda kwenye kona ya kusema ni mtu ambaye anajitambua. Mtu ambaye anajitambua ni mtu ambaye atafanya maamuzi yaliyo sahihi, ni mtu ambaye kila anachokifanya kwanza hawezi akakifanya kwa kukurupuka. Kwa hiyo tunatazamia mtu unapokuwa kijana usiwe na mambo ya kitoto. Wakati mwingine mtoto anaweza akafanya kosa kwa sababu ya utoto, tunaweza tukamchukulia kama mtoto. Lakini unapokuwa kijana tunatazamia kwamba hata kile unachokifanya kiwe ni kitu ambacho kina usahihi asilimia kubwa zaidi ya kwamba makosa, si ndio? Ndio, mtazamaji wa Hebron TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Sabaoth na Hatima Yake. Tuko na mada mezani, mada yetu ni kijana na jamii. Nije kwako Maria Mitinje, nafasi ya kijana kwenye ngazi ya familia. Tunajua kabisa jambo moja kwamba familia inapokuwa imepata mtoto, wanamlea katika mazingira fulani, inapofika kipindi fulani, anapokuwa kijana, wanaona sasa huyu ni mtu ambaye wanaanza kumwamini kwa ajili ya mambo fulani fulani. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba huyu mtu tayari anaweza kujiongoza, huyu mtu tayari anaweza akafanya maamuzi. Sasa familia zetu kule kwenye jamii huwa zinakuwa zinatupa nafasi gani au zinakuwa zinatutazamaje mwanzoni mwanzoni hapa? Karibu.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Nafasi ya kijana katika familia. Kwanza, kila kijana katika familia, jambo la kwanza ambalo anatakiwa alishike na kulizingatia, anatakiwa aijue kwanza hali ya familia yake ikoje, ni hali ya namna gani. Kwa nini nasema hivi? Mfano, tukienda katika Biblia, ukimsoma mtu kama Yusufu, Yusufu alijua hali ya familia yake ni hali ya aina gani. Ndio maana pamoja na kumuuza, pamoja na kumtupa kwenye shimo, lakini bado baadaye alikuja kuwasaidia kwa sababu alitambua kwamba familia yake ni watu wa aina gani. Kwa hiyo kijana katika familia lazima ajue familia yake ni familia aina gani. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza ukawa haujui kwamba familia yako ni aina gani. Mfano tuweze kusema kwamba katika hali ya kawaida kuna familia ambao ni matajiri na kuna familia ambao ni maskini. Sasa kama haujui kwamba familia yako ni aina gani, mtoto ambaye ni mtoto wa tajiri hawazi kwamba hata akitafuta huko na huko ahangaiki kuleta nyumbani. Anajua kwamba yeye anaweza kuchukua kitu kutoka nyumbani. Lakini mtoto ambaye unajua kwamba familia yangu iko kwa namna fulani, mimi nahitajika, nina jukumu katika familia. Lakini pia kijana anaangaliwaje katika familia? Kila familia ikipata mtoto wa kike au wa kiume ambaye ameshakomaa katika hali ya ukomavu, kuna vitu ambao wanategemea katika familia yao. Wanajua kwamba kuna kitu kwa namna moja au nyingine kitabadilika kwenye familia. Yule kijana atasimama kwenye nafasi ya kuchukua majukumu na kubadilisha hali ya mambo katika familia yake.
Ni kweli, ubarikiwe sana. Kwa kweli umezungumza kitu chenye nguvu sana na kitu cha thamani, hasa alivyozungumza kwa habari ya Yusufu. Yusufu alijua familia yake vizuri, na Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa anajua tabia ya kaka zake, akawa anampelekea baba yake taarifa.
Ni ukweli tunaona kwamba Yusufu alielewa hawa watu ni watu wa namna gani. Hata kitendo cha ndugu zake Yusufu kumuuza ni kwa sababu ya chuki ambazo sasa chuki hizo zilitokana kwamba Yusufu alikuwa ni mtu sahihi. Wao kuna mambo ambayo walikuwa wanafanya ambayo hayakuwa na usahihi. Sasa kitendo hicho kikapelekea chuki kwa Yusufu. Yusufu angekuwa ni mtu ambaye ajitambue, hata hizo chuki za ndugu zake asingeweza kuziona. Kwa hiyo familia zetu lazima tuzitambue ni familia za aina gani, tunakaa na watu wa aina gani. Kijana anapojua hicho, wazazi wetu wanajua kabisa tuna mtu ambaye kiukweli tunampa dhamana. Ndivyo tunakuwa na familia, unakuwa kuna vijana wa aina tofauti tofauti. Lakini Biblia inasema pia kwa habari ya Yusufu, baba yake akamshonea kanzu yenye rangi, ina maana alipewa upendeleo.
Kwa sababu alimjua ni mtoto wa namna gani.
Alijua huyu mtoto ni wa namna gani. Fredi, hebu tupe kwa ajili ya nafasi ya kijana kwenye familia, yale ambayo wewe unayo pia. Karibu.
Kwanza kabisa kijana ana nafasi kubwa sana katika familia. Kila familia inapokuwa inapata mtoto akakuwa mpaka kufikia kijana, kuna mambo ambayo huwa inakuwa tegemezi katika familia. Sasa kwa kijana, kwanza kabisa lazima kijana mwenyewe ajitambue kwanza yeye ni nani, kwa sababu huwezi kuitambua nafasi yako kwenye familia au mahali fulani kabla ya kujitambua kwanza wewe ni nani. Ukishajitambua wewe ni nani, itambue familia uliyokuwa nayo. Ukishaitambua familia uliyokuwa nayo, utajua nini ambacho unatakiwa kufanya katika familia yako. Hiyo moja kwa moja itaonyesha nafasi yako katika ile familia. Lakini pia kijana ni nguvu kazi kubwa sana katika familia. Kwa nini? Ni kwa sababu macho yote katika familia huwa yanamwelekea kijana na mtazama kijana. Kwa sababu gani? Kwanza, kijana anakuwa yuko katika wakati ambao anafikiri kiwepesi zaidi, ana uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi, lakini ana nguvu. Lakini jambo lingine huwa anakuwa na kasi. Kwa hiyo kijana yeyote ni lazima kwanza ajitambue yeye mwenyewe. Akishajitambua yeye mwenyewe, aitambue familia yake na yeye mwenyewe haijue nafasi yake. Kwa hiyo kijana, tunapenda kukwambia siku hii ya leo, kijana katika familia una nafasi kubwa sana. Play part yako, unaaminiwa, kuna dhamana ziko mikononi mwako.
Unaaminio.
Wazazi wameshapita kwenye ule umri, wanakuangalia wewe katika ule ujana. Na ndio maana leo hii unaweza kukutana na watu ambao wanasema ningekuwa kijana ningefanya kitu fulani, ningekuwa kijana ningefanya kitu fulani. Ni kwani ule muda umeshapita. Kwa hiyo jamii, familia yote inawekeza nguvu kukutazama wewe. Lakini sio hao tu, hata Mungu mwenyewe, hata Mungu mwenyewe anafanya nini? Anaangalia vijana, kwa sababu vijana wana nguvu. Ndio maana Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu vijana mna nguvu.
Na nguvu.
Na mtumishi wa Mungu.
Amina, ubarikiwe sana. Mtazamaji wa Hebron TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Sabaoth na Hatima Yake. Sabaoth, kama ambavyo nimekwisha kukutambulisha, Sabaoth ni jina la kimaagano la vijana ndani ya ENCC. Lakini tunaponena Sabaoth tunanena hili ni jeshi la Bwana. Kwa hiyo tunapowapa vijana jina la Sabaoth, jina la kimaagano ambalo wamepewa, ni kwamba hawa watu ni watu ambao hawawezi kushindwa na jambo lolote. Kwa hiyo Mungu anawatumia kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa, jamii inawatumia kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa. Kwa hiyo endelea kutufuatilia katika kipindi hichi, endelea kuendelea pamoja na sisi. Mada yetu mezani ni kijana na jamii. Nimeongea na vijana toka wamefika hapa studio, kiukweli wamenipa changamoto kubwa na wameendelea kunielekeza vitu vikubwa, hasa na wewe ukiwa ukipokea kwa ukubwa. Nirudi kwako tena Maria. Jambo jingine la kuweza kulizungumza, jamii na kijana. Jamii tumezungumza kwamba jamii inamchukulia kijana kwamba ni mtu ambaye anaweza akaleta mabadiliko makubwa. Tulizungumza kwa ngazi ya familia. Je, jamii kwa ujumla? Tunapozungumzia jamii kwa ujumla, tunazungumzia wanaweza wasiwe ndugu zako, wanaweza wasiwe watu wanaokuhusu. Sasa jamii hiyo inamchukuliaje kijana? Fred, jamii inamtazamaje? Kwa sababu watu wana mitazamo tofauti tofauti. Unaona, inapofika kipindi fulani watu wanatazama kijana, vijana bana, vijana wa siku hizi ni watu wasiofaa. Unaona, vijana wa siku hizi ni vijana wa namna gani? Jamii tunapozungumzia tunazungumzia jamii. Aya, tuko kanisani, kuna jamii ya watu waaminio, kuna jamii ya watu wasioamini nje. Sasa kabla hatujaja nafasi ya kijana ndani ya kanisa, tujaribu kuangalia jamii ya nje inamtazamaje kijana. Ni mtu mwenye msaada au ni mtu ambaye asilimia kubwa wanaona kama ni mtu ambaye ni mzigo kwenye jamii?
Asante sana. Unajua kijana ni mtu ambaye anategemewa sana katika jamii.
Nirudi nyuma kidogo, sio katika jamii, mahala popote kijana ni mtu ambaye anategemewa sana na anaangaliwa sana. Sasa jambo baya linalotukuta ni kama nilivyosema kwamba vijana wengi huwa hatujitambui au vijana wengi hawajitambui. Unajua jambo kubwa sana, ukishakuwa na elimu ya kujitambua wewe ni nani, uko wapi, unatoka wapi na unaenda wapi, hiyo moja kwa moja itakupa mwongozo, itakupa direction kwamba natakiwa niishi vipi, natakiwa nijihusishe na kipi, na natakiwa nilete tofauti gani katika jamii ninayoishi vile vile. Sasa jambo kubwa ambalo vijana wengi tumekuwa tukikutana nalo ambalo ni baya sana. Kwanza vijana wengi tumekuwa tunaingia katika aina ya makundi kijamii, inamaanisha sasa mbali na kiungo, narudi kwenye kijamii kabisa. Sasa jamii pana ya Watanzania au ya watu ambao tunaishi nao wamekuwa na machozi mengi kwa sababu ya vijana, kwa sababu wamefocus sana kuangalia vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi katika jamii, vijana ndio muhimili katika jamii, vijana ndio nguzo katika jamii, kwa sababu ya potentials ambazo vijana wanakuwa nazo katika muda huo. Unajua iko hivi nani Baraka, jamii kubwa inapokosa huduma kutoka kwa vijana au sehemu kubwa ya watu inapokosa huduma kutoka kwa vijana, ile sehemu inakuwa iko chini. Kwa hiyo vijana inatuambia moja kwa moja kwamba jamii inatutazama sisi kama ndio nguvu kazi, ndio watu wa kuleta tofauti. Kwanza kabisa kuleta tofauti katika kila nyanja. Kwanza kabisa kuleta tofauti kimaendeleo katika jamii. Maendeleo mengi sana katika jamii huwa ni vitu ambavyo vinahusisha vijana. Leo hii kuna fursa nyingi unaweza kukuta zinatoka wa Tanzania. Sasa kuna kijana anaweza akajiuliza swali, mbona nimesoma na nawezaje nikaleta maendeleo? Kuna hata ujasiriamali vile vile bado unaweza ukafanya na ukaleta maendeleo vile vile moja kwa moja. Lakini kwanza maendeleo yaanze katika familia yako, afu ndo unatoka nje sasa unakuja kwenye jamii. Lakini pia jambo jingine, tukitoka kimaendeleo ambalo kijana anaweza kuwa analeta impact katika jamii au jamii inamtazamaje kijana huyu, jamii hii inategemea kitu cha tofauti kutoka kwa yule kijana. Kwa hiyo lazima kijana uwe na creativity ya kuweza kuwaza na kujua kwamba hapa naweza nikafanya nini ili kuleta tofauti katika jamii.
Amina, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Mtazamaji wa Hebron TV, tunaendelea na kipindi chetu cha Sabaoth na Hatima Yake, na studioni kama nilivyokuambia niko na vijana kutoka ENCC Mji wa Bwana. Vijana wana moto kweli, vijana wana mafuta ya Bwana, vijana wameiva kiukweli. Najua kabisa tunavyozidi kuendelea, unaendelea kubarikiwa, unaendelea kujifunza. Mada yetu mezani ni nafasi ya kijana katika jamii. Na tunapozungumzia jamii, tunazungumzia jamii pana ya watu wengi. Na kama ambavyo tumeona kwamba kijana anatazamwa kama ni mtaji. Unaona? Kama kuna baba alishindwa kutimiza malengo yake, maono yake, akiwa na kijana anajua huyu sasa ndo atakuja kutimiza malengo yake kwa ajili yangu. Kiukweli ni mambo mengi ya kutazama. Kwa hiyo kijana asijidharau. Kijana asijiangalie kama ni mtu ambaye hana jambo la kufanya. Nirudi kwako tena Maria. Kipindi chetu ni nafasi ya kijana katika jamii. Wewe pia ni kijana. Fredi ni kijana. Mimi pia ni kijana. Tunatakiwa kujitambua.
Lazima tujitambue.
Niulize jambo moja. Tumeangalia kwamba Sabaoth ni jina la kimaagano ambalo vijana ndani ya ENC wamepewa. Tunapozungumzia maagano ni nafasi ya Mungu kuweka patano na mtu kwa ajili ya kumtumikia. Sisi kama ENCC Sabaoth sasa, na nyie mmetoka madhabahuni, bila shaka mnalo jambo la kufanya, au mmeokoka alafu mpo tu kanisani, yani mna enjoy uwepo wa Mungu? Hapana, bila shaka ni watumishi wa Mungu nyie. Sasa jambo ambalo nataka turudi sasa kwa nafasi ya kijana ambayo ni Sabaoth ndani ya kanisa, nafasi yake anatakiwa afanye nini ndani ya huduma kanisani kwanza, alafu sasa tukitoka hapo tutakuja kuangalia sio tu kanisani, sio tu Yerusalemu. Baada ya Yerusalemu tunaelekea wapi?
Lazima tujue tunapoenda.
Tunatoka tunaelekea wapi? Au tunaenjoy tu Yerusalemu wakati kuna Libya na sehemu zingine huko natakiwa tukagusa.
Na watu nje wanahitaji kujua vijana.
Hebu sasa Maria, tuanze kwa upande wako. Sabaoth ndani ya kanisa.
Asante kwa swali zuri, kwa sababu nalipenda.
Amina.
Mimi ni Sabaoth ambaye niko ndani ya kanisa. Mimi kama kijana ndani ya kanisa, tuseme kwamba mimi kama kijana niliokoka ndani ya kanisa, nina nafasi gani? Jambo la kwanza, Kijana ndani ya kanisa lazima ujishughulishe na jambo lolote. Usiwe tu kijana ambaye upo kanisani alafu umekaa tu. Yaani wewe just unakuja kwenye kiti unakaa, unasikiza ibada, unaondoka. Hata kiti cha pembeni kikisogea wewe hauguswi. Lazima ujishughulishe na vitu vya kanisani. Lakini lazima uwe kielelezo kwa wenzio wanaoamini. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima kijana uwe kielelezo pale kanisani ulipo.
Yes.
Kwa sababu huwezi, hata kama utakuwa umejishughulisha sawa na kazi za madhabahuni, lakini kila mtu anakunyoshea kidole. Hiyo sio nafasi ambayo Mungu amekuweka. Maana Mungu anakutaka wewe umtumikie kwa sababu unazo nguvu. Na anataka wewe uwe kielelezo katika kanisa ulipo. Kwa hiyo lazima uwe kielelezo katika kanisa ulipo. Lakini pia uwe mtu wa kueneza upendo pale ulipo. Vijana wengi ndani ya kanisa, wengine wapo tu wanasema mimi nakuja kanisani naondoka. Nakuja kanisani naondoka. Hayo mambo mengine sijishughulishi nayo. Lakini nikwambie kijana yeyote unayenitazama kwamba haujaitwa ili uende kanisani
Kwa bahati mbaya.
na kuondoka. Kuna kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Lazima ujishughulishe na huduma madhabahuni kwa sababu wewe ndio mwenye nguvu unayetegemewa. Mchungaji wako ni mzee kama unavyomuona mfano. Ambaye anatakiwa kurithi pale ni nani? Ni wewe kijana. Kwa hiyo lazima ujiweke katika nafasi ambayo lazima utumike pale madhabahuni, katika kusifu na kuabudu, iwe katika media kama kwenu kuna hizo social medias, kokote. Yaani uwe unafagia, unafanya usafi. Sio wazee ndo wamekuja wameshika mafyekeo, alafu wewe kijana umelala nyumbani. Ni aibu.
Yeah.
Mungu anakutazama anasema huyu mpaka
Ni aibu.
Alaola hapa hapa hapa.
aje anifikia hapa nimtimizie.
Yaani mama ameinama anadeki, alafu binti huko umekaa umekunja nne. Ni aibu.
Haiwezekani, aibu.
Asi vijana wa kisasa
Hakuna usasa. Kwa sababu kwa nini upo pale? Ile jamii kuwale pale wale wakubwa ni kama wazazi wako. Hivi unaweza kujisikia uko comfortable mamako anafagia au anainama anapiga deki, wewe umekaa umemtazama umekunja neti. Fagia mama. Hapana.
Maria anaongea kwa uzito mkubwa sana. Kijana unayetutazama na unaendelea kuwa pamoja na sisi, endelea kutufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi. Bado tunao muda mzuri kabisa, tunaendelea kuyadadavua yale mambo ambayo yanawahusu vijana. Uko pamoja nami Sima Blessing, mezani niko na kijana Fred Wilbert pamoja na Maria Mitinje. Vijana kama nilivyokuambia wana moto wa Bwana na wana mafuta ya Bwana. Fred, nafasi ya kijana Sabaoth ndani ya kanisa.
Kwanza kabisa kijana ana nafasi kubwa sana katika kanisa kwa sababu Mungu mwenyewe, Mungu kama Mungu, jicho lake liko kwa vijana. Ukirudi katika msingi wa kimaandiko kama nilivyosema mwanzo, asilimia kubwa ya watu ambao Mungu alikuwa akiwatumia au akiwapa fursa za kumtumikia walikuwa ni vijana. Tukiachana na Daudi, kuna Shadrach, Meshach na Abednego, au walikuwa ni vijana. Lakini hata Yesu mwenyewe ambaye leo hii kila goti linapigwa kwake yeye, Mungu alianza kumtumia akiwa kijana. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo moja kwa moja ituambie au ikwambie kijana unayetutazama, una nafasi kubwa sana.
Ndio.
Lakini tukitoka hapo, maono makubwa sana ya hiyo huduma au maono makubwa sana ya mtumishi wa Mungu katika hiyo huduma, jicho lake lazima liwe kwa vijana moja kwa moja, kwa sababu anajua vijana ndio nguvu kazi ya baadaye, vijana ndio maono ya baadaye, vijana ndio vifaa vitakavyotumika kutimiza maono ya baadaye. Sasa hata mtumishi wa Mungu sisi kutuita Sabaoth, jeshi la Bwana, manake alijua. Kwa nini hakuwaita the Calebs akatuita sisi? Alijua vijana ndio tuna nguvu, manake vijana ndio tunaenda tunapambana, ndio maana tunaitwa jeshi. Kwa hiyo moja kwa moja kijana ikwambie Mungu kwanza kuna namna ambayo anakutazama ya tofauti sana katika kanisa, mbali na kuwa na majukumu mengine ambayo unaweza kuwa unafanya kama huduma katika kanisa. Kwanza kabisa una nafasi kubwa au una fursa kubwa ya kuwa mtu ambaye unamtumikia Mungu na Mungu anakutazama. Lakini sasa jambo la pili, una fursa kubwa ya kutimiza maono kwa sababu wewe ndio mtu mkubwa ambaye unafanya nini? Unaangaliwa katika ngazi ya kanisa. Lakini jambo la tatu, kijana sasa ndo tunakuja kwenye yale majukumu ambayo unayafanya ndani ya kanisa. Unaleta impact gani kwanza ndani ya kanisa pale pale ulipo? Unagusaje maisha ya watu ndani ya kanisa? Watu wanabarikiwaje na maisha yako ndani ya kanisa? Watu wanabadilishwaje? Umeshanielewa vizuri? Watu wanaponywaje ndani ya kanisa? Kwa hiyo kijana ni lazima ujitambue, Utambue nafasi yako katika kanisa, ndipo moja kwa moja sasa utaanza kujiengage katika masuala ya huduma na kufanya 1 2 3 1 2 3 A B C ambazo moja kwa moja zitakuwa zinagusa maisha ya watu wengine. Tunamtumikia Mungu ili mradi tuguse maisha ya watu wengine. Kwa hiyo napenda nimwambie kijana ambaye anatutazama hapa siku hii ya leo kutoka katika studio hizi za Hebron TV, aende moja kwa moja akafanya majukumu ya kiungu, aguse maisha yake mule mule kwanza ndani ya kanisa kabla bado hatujatoka nje. Naam.
Tatizo lililo kubwa ambalo vijana wengi tulikuwa nao, tunazungumza hivi kwa sababu sisi wengine tumepata neema na tumefundishwa, tumeelekezwa na tumeweza kujua yale ambayo Mungu anatutaka kwayo. Lakini kitu ambacho naweza kusema, huyu kijana anachojua kwamba yeye ni kwenda kanisani, anaona kwamba yeye hana chochote alichonacho. Unajua Hana chochote. Lakini jambo la kujua ni kwamba hakuna mtu ambaye ni mtupu. Kitu kingine pia anachotakiwa kujua ni kijana ni kwamba Mungu anapokuwa amekuokoa, cha kwanza anakuokoa kukutoa kule ulipokuwepo, anakuleta pale, kwa sababu tunajua kabisa kuna ile hali ya ugeni, unakuwa mshirika. Je, umeshakuwa mshirika, ni nini ambacho Mungu anakitaka kwako? Hicho ndo jambo la msingi. Unajua, unapokuwa na nguvu kuna vitu vingi vya kufanya. Umesema habari ya kudeki kanisa. Huduma na vipawa na karama vipo ndani ya mtu. Unavichocheaje? Unavichocheaje? Kuna watu wana sauti kubwa wanaimba, mtu anaona kwamba hii sauti si haijakaa vizuri, lakini Mungu ana sababu na hiyo sauti. Usipoimba, jambo gani ambalo nalikuta? Kwa sababu ndani ya kanisa utakuta kuna timu, kwa mfano kama pale kuna praise and worship team kanisani, unaona kuna timu ya media umeizungumzia, unaona kuna timu ya uinjilisti. Hiyo timu yote iko kwa vijana. Lakini unakuta sasa jambo ambalo ni la kushangaza, hata kijana kuitwa tu njoo kwenye kikao cha vijana anakimbia, hata hiyo nayo hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Sasa ushauri kwa vijana wa aina hiyo ambao wapo ndani ya kanisa, tukae tu tuzidi kuwaombea, tupige magoti, au vijana tuelezane kama vijana. Tukiitwa jeshi tunafanyaje? Unajua jeshi, wanajeshi wakati mwingine lazima tu tuambizane kijeshi jeshi, tuambizane ukweli. Mimi Fred siwezi nikakwambia kwamba mimi naondoka kwenda kukuombea kisa eti wewe umetoroka kikao. Fred, tunapoambizana kikao lazima ufanye nini? Uwepo, si ndio? Hiyo ni kijana kujitambua nafasi yake. Tutaambizana majukumu ya kufanya. Mtazamaji wa Hebron TV, niko na vijana, mada mezani ni kijana na jamii. Jamii ni sehemu kubwa ya watu. Sasa tulikuwa tumeingia ndani ya kanisa na huko tumejaribu kujadili kwa kipande kirefu, kwa sababu huko ndipo ambapo tunaishi, huko ndipo ambapo nafasi zetu, huko ndipo ambapo tumefanywa hivi tulivyo siku hii ya leo. Wengi tunao uhakika tulivyoingia ndani ya kanisa ndo thamani yetu ilionekana kabisa kabisa. Mungu ametutengeneza. Maria, ninalo jambo la kukuambia. Tumeshazungumza kuhusiana na majukumu ya kijana ndani ya kanisa, tukazungumza nafasi yake, nini anatakiwa afanye, na kijana anayetutazama anazidi kujifunza mambo mengi. Kijana anapokuwa na huduma ndani yake, ni misingi gani anatakiwa kuifata, au ni mambo gani anajua kabisa nayo huduma, na huduma hii sio yangu. Unajua Mungu anampa mtu huduma kwa ajili ya kusudi lake. Unaona? Sasa kuna watu wanakuwa na huduma, lakini kuna baadhi ya mambo aidha kwa kutokufundishwa, aidha kwa kutokujua ni misingi gani kijana anatakiwa aifate, kijana ndani ya kanisa anapoona mimi nina huduma fulani. Karibu.
Asante kwa swali zuri. Kijana yoyote anapotambua kwamba kuna kitu kipo ndani yake, kwanza asikurupuke, awe na utulivu. Kuna nguvu kubwa ambayo ipo kwenye kutulia. Tunaweza tukamwangalia mtumishi wa Mungu Elisha. Alijua anacho kitu, lakini aliamua kutulia ndani ya Eliya. Kwa sababu gani? Alijua kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani ya Eliya, akikipata kile alichonacho kitakuwa bora zaidi.
Yes.
Hilo ni jambo la kwanza. Lazima kwanza awe na hiyo roho ya utulivu, kwa sababu tukiangalia vijana wengi, akishaona tu kwamba akisema rabo saka tararara, anaona mambo yanaenda, kesho unamuona kasimama yani unamuona kule kashaanza.
Anaenda kufungua kanisa.
Lakini lazima kwanza atulie. Lakini jambo la pili, amsihi Mungu kwamba Bwana Yesu, ninaona kuna kitu ambacho umekiweka ndani yangu, ninaanzaje? Je, nifanye nini kwa ajili ya hiki ulichonipa ndani yangu?
Kwa sababu kila mmoja ameumbwa akawekewa kitu. Maandiko yanasema kabla sijakuumba nalikujua. Alimjua kabla hata hajaumbwa. Kwa hiyo anatakiwa atambue kwamba kama yeye alinijua, hata hichi nilicho nacho anakijua.
Kina wakati wake
Kina wakati wake. Mungu ni lini? Naomba uniongoze katika majira yaliyo sahihi. Kitu kikubwa ambacho ni cha hasara ni pale ambapo unafanya kitu sahihi kwa wakati ambao sio sahihi. Kwa hiyo lazima amuombe Mungu katika majira yaliyo sahihi kufanya hicho kitu. Ni kitu sahihi kweli, lakini akifanye katika wakati ulio sahihi ili kiweze kuleta matokeo yaliyo bora.
ili kiweze kuleta matunda. Fred, kabla sijarudi kwako, mtazamaji wa Hebron TV, niko na vijana kutoka ENCC Sabaoth, kutoka ENCC Mji wa Bwana. Jambo ambalo tuko nalo mezani na mada iliyoko mezani ni nafasi ya kijana ndani ya jamii, kijana na jamii. Tunazungumza sasa ndani ya kanisa. Kijana ana huduma. Maria ameeleza kwa uzuri sana jambo la utulivu. Nikamsikiliza mwalimu mmoja akawa anasema hata kama ungekuwa na unahitaji kifaranga vipi, kama siku 21 hazijafika utavunja yai, hutalipata yai na kifaranga chenyewe utapoteza. Kwa vijana wengi wamekuwa hawana utulivu, kutulia, kwamba anajua ule moto unapokuwepo ndani yake, anaona sasa huu ni wakati wangu, huu ni wakati wangu, lakini wakati wa Bwana ndio huwa wakati ambao ni wakati sahihi. Na kuna mambo mengi kwenye swala la kutulia, Maria. Kuna kipindi tukichukulia kwa mfano kama kipindi cha mti unaotoa matunda. Unajua kuna kipindi cha maua, Ua linakuwa limechanua, kipindi hicho ndo nyuki wapo kibao nini na ua linaonekana. Sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho kijana labda ameona huduma yake hicho, sasa anaona pasipo kujua hapa ambapo nyuki wanakuja, watu wanatazama ua limeng'aa, pasipo kujua kwamba hapa nikicheza hapa tunda sitapata.
Sitapata tunda. Tunda halitakuwepo.
Kwa hiyo ni nafasi ya uvumilivu. Fredi, misingi ambayo kijana mwenye huduma anatakiwa, huduma mbalimbali, anaweza akawa na huduma ya uimbaji, anaweza akawa na huduma yeyote ndani ya kanisa. Unaona, kumbuka huduma hiyo inaenda kuleta matokeo ndani ya jamii ya watu waaminio na ndani ya wengine. Ni misingi gani anatakiwa kuifuata?
Misingi iko mingi sana, lakini naomba nizungumze vitu vichache kwa sababu na mimi ni kijana na kwa sababu tuko kanisani tumeona makundi mengi ya vijana wanaokuja, wanaojitahidi kujiengage kwenye huduma na wanaondoka. Dada Maria hapa amezungumza kitu kikubwa, kwanza uvumilivu. Kwenye somo la uvumilivu ni somo moja kubwa sana na ni somo ambalo vijana wengi tunalihitaji, ambao tunahitaji kumtumikia Mungu, hasa tunapokuwa tumeokoka na kumpa Yesu Kristo maisha yetu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mchakato. Kumtumikia Mungu huwa ni mchakato, ni mchakato. Maanake huwa ni safari. Mungu huwa anapokuja anakuja na ahadi kwanza, anakuja na ule utukufu wa mwisho kwanza, anakufunulia utukufu wa mwisho kabla ya kukueleza wapi tutapita. Kwa hiyo sasa hapa katikati kwenye hii njia hii, hapa ndo kitu ambacho kinahitaji uvumilivu. Unajua jambo kubwa sana ambalo huwa tunakutana nalo vijana wengi, huwa tunapenda sana matunda ya uharaka zaidi. Hatuna uvumilivu. Sasa hilo ni jambo moja kubwa ambalo huwa linakosti vijana wengi sana kwenye huduma, kwa sababu kumtumikia Mungu ni mchakato. Lakini pia jambo la pili ambalo ni msingi ambao kijana anaweza kusimamia ni utii. Utakapoingia kwenye huduma moja kwa moja kuna watu ambao Mungu lazima atakuwa amewaweka pale kwa ajili ya kukuongoza wewe. So kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako, utaenda tu moja kwa moja kile kitu kitaanza kufanya kazi. No, kuna watu watakachokilea kile kitu, kuna watu watakachokikuza kile kitu. Tunaona kwa Samueli alikuwa mzee Eli, kwa Elisha alikuwa Elia vile vile. Kwa Mungu lazima akupe watu ambao watakuongoza. Ni mababa wa kiroho, au kama kwenye huduma za chini kuna wale viongozi wa idara ambao watakuongoza. Kwa wale watakapokuongoza kuna mahala utakosea, kuna maelekezo watakupa, lazima uwe mtii. Na jambo lingine katika kuwa mtii, uwe mtendaji. Unaweza ukawa mtii kwa kusikiliza, lakini bado ukawa sio mtendaji. Lazima uchukue nafasi ya kufanya yale ambayo wanakuelekeza moja kwa moja, kwa sababu yale ambayo wanakuwa wanakuelekeza yatakuwa na activate kalama na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Sasa naomba niweke kitu kimoja hapo, au niseme kitu kimoja kwa haraka zaidi. Vijana tunatakiwa tuwe watii. Ni kweli Mungu anaweza akawa ameimpart vitu vikubwa sana ndani yako, lakini kama hautakuwa na roho ya utii ndani yako, leo itakuwa ni tatizo. Tunaposoma maandiko tunamuona Sauli. Sauli aliinuliwa na Samueli, lakini Sauli alikosa utii. Nini kilichokuja kumtokea?
Sauli moja kwa moja aliondoka katika reli ya Mungu, akawasikiliza, akafanya mambo yeye mwenyewe bila kutembea katika reli ya Mungu. Mungu akaondoa ule ufalme ambao Mungu alikuwa na mpango wa kuthibitisha mikononi mwa Sauli.
Sauli anamwambia Samueli, nilisikiliza watu. Kwa hiyo kwa ajili ya nilisikiliza watu. Kwa hiyo kumbe kuna kusikiliza watu, ila kuna kusikiliza watu sahihi. Watu sahihi ni wale ambao wana nafasi kwa ajili yetu. Nafasi ya madhabahu pia ni msingi mmoja ambao unatakiwa kuweka kwamba ndo kipaumbele chako ili uweze kuitimiza ile huduma yako. Katika yote hasa tunakuwa na baba walezi wetu na wazazi wetu wa kiroho. Wana nafasi kubwa. Tena hao ndo wanakuwa wanakiona kile ambacho kipo ndani yako hata kabla wewe hujakiona. Baba mwenye hekima mara zote. Nimsikia baba yetu kuna siku alisema, nikitambua una kitu sina haraka ya kukuambia. Kwa sababu gani? Mimi nikikisema hicho kitu, kwanza wewe mwenyewe kwa sababu bado hujawa na ukomavu na kile ambacho ulichonacho, unaweza ukaenda isivyo kikaondoka. Lakini pia kumbuka tuna viwango tofauti tofauti. Nafasi ya baba wa kiroho, yeye renki yake ni ya juu. Anaposema una kitu kwa haraka, kumbuka ameshakutangazia adui, shetani ameshajua huyu sauti iliyotoka ni sauti iliyo kubwa. Unaona? Sasa sauti hiyo inaweza ikaanza kukuletea vita ambayo, je, nafasi za baba zetu wa kiroho lazima kijana ujue kusikia. Kuna mtu anaenda, baba na kitu kama hichi hichi hapa, aambiwa tulia. Anaona huyu hataki mimi nifanikiwe, huyu hapendi mafanikio yangu, unaona? Kwa hiyo vijana lazima tuwe na utulivu, vijana lazima tujue misingi gani ili huduma zetu ziweze kuendelea. Mtazamaji wa Hebron TV, endelea kutufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi. Mezani nipo na vijana. Mada mezani ni nafasi ya kijana katika jamii. Tunagusa jamii ya watu wengi, tunagusa jamii iliyopo kanisani, tunagusa jamii iliyo nje ya kanisa. Fredi, sasa tumezungumzia sana Yerusalemu. Kijana unapokuwa na huduma, tunatazamia sasa ule waweze kuwavuta na wengine waje. Ndio jukumu kubwa tuliloitiwa. Jukumu kubwa la kijana unapokuwa ndani ya kanisa ndo kubwa kabisa, tuweze kuwavuta wengine waweze kuja. Akasema Biblia inasema kwamba mkishainuliwa mtawavuta na wengine waje kwangu. Fredi, tuzungumze nafasi ya ENCC Sabaoth, jeshi la Bwana. Tuna nafasi gani kwa ajili ya huduma zetu hasa nje?
ENCC Sabaoth tuna nafasi kubwa sana ya kugusa maisha ya watu wengine ambao wako nje. Na hii labda niseme tu sio kwa ENCC Sabaoth, lakini kwa kila kijana ambaye anatufuatilia sasa akiwa katika eneo la kanisa lolote, ajue kwamba yeye tu kukaa kanisani hilo sio kusudi la Mungu ambalo Mungu ametuita kwalo kama vijana au kama Sabaoth hapa mji wa Bwana. Sasa yako mambo mengi ambayo kijana unaweza ukayafanya yakagusa maisha ya watu nje. Kwanza, wewe ulipookoka kama kijana, maanake kuna watu ambao walifanya kazi ya kukuokoa, kuna watu ambao walipanda mbegu ndani yako. Kwa hiyo jukumu la kwanza kabisa la kijana, twende tukafanye mataifa nao wawe wanafunzi wa Yesu.
Yeah.
Hilo ndio jukumu kubwa kwanza. Tunatakiwa tuziwini zile nafsi za watu ambao wako nje. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikufa msalabani ni kwa ajili ya roho zetu. Sasa tuache ubinafsi.
Ni kweli.
Kama Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi, na mimi lazima nijitoe kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kwanza kabisa twende nje tukafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini kijana bado ana nafasi kubwa ya kugusa maisha ya jamii kwa vipawa na karama ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Lakini nianze kwanza na kitu fulani hapa. Unaweza kugusa jamii unayoishi kwa mwenendo wako tu kwanza, namna unavyoishi. Manake namna tu utakavyoishi, Biblia inasema tutawatambuaje? Tutawatambua kwa matunda yao. Manake hata Petro alisema huyu anavyotembea ni kama mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo namna tunavyoishi, namna tunavyoenenda na ile jamii, unajua unaweza ukawa haubiri, lakini namna unavyoishi ikawa inahubiria jamii unayoishi nayo.
Unaweza usihubiri kwa maneno lakini unahubiri
Ni kweli.
Ehe, kwa matendo.
kwa matendo.
Yeah.
Ehe, lakini pia jambo lingine, kama kijana ambaye uko kanisani, Mungu anaweza akawa amekupa karama ya uponyaji, Unaweza ukawa unatoka unaenda mahospitalini, unaenda kuwaombea watu, lakini kuna yatima, kuna wajane wasiojiweza. Unaweza usiwe na uwezo wa kugusa maisha yao kipesa, lakini Mungu anaweza hata akaweka neno la hekima ndani yako ambalo linaweza likagusa maisha ya wale watu wengine. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo kijana anaweza akafanya akaleta impact katika jamii iliyoko.
Mtazamaji wa Hebron Television, kipindi mezani ni Sabaoth na hatima yake. Kwa kweli mambo ni mengi, vijana wanazidi kuongea yale ambayo wanayafahamu, yale ambayo Mungu amewaelekeza na yale ambayo Roho Mtakatifu anazidi kuwafundisha. Maria, muda wetu unasonga. Muda wetu unakimbia sana sana sana. Nikupe nafasi kwa ajili ya kulizungumzia hili nafasi kama binti. Kuna mabinti unajua wanaogopa kutoka kwenda kushuhudia watu. Na wewe ni binti ambao unafanya huduma. Muda wetu umekimbia sana. Hebu tumia dakika moja au na nyongeza kidogo, nafasi ya kijana kwa ajili ya jamii wengine.
Asante kwa ajili ya swali hilo. Nafasi ya kijana kuigusa jamii, kijana aliyeokoka. Nazungumzia upande wa mabinti, umeniambia, umenipa upendeleo.
Yes.
Kama binti unatakiwa kuwa kielelezo, mfano wa kuigwa.
Ladies first.
Wewe umeokolewa kwa neema. Acha ile nuru ambayo iko ndani yako iwaambukize wengine.
Yes.
Iwaambukize wengine.
Kwa sababu wewe umeokolewa. Acha kila hata unayeongea naye. Kuna wakati fulani unatembea mtu anakuuliza, hivi wewe kwani wewe ni mama mchungaji? Unamwambia kwani vipi? The way unavyoongea, mbona hauongei kama sisi tunavyoongea? Ndivyo inavyotakiwa kijana awe. Wewe umeokoka, lazima nuru yako ionekane, iwe tofauti na wengine.
Niwape sekunde 10 10. Mnamwambiaje kijana anayetutazama ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu? Najua wakati mwingine tutakuwepo hapa tena, tutakuwa na kipindi kizuri, tutajadili yaliyo mengi. Muda wetu unatubana. Sekunde 10 10, tuanze kwako. Unamwambiaje kijana anayetazama Hebron TV wakati huu?
Ya, anamwambia kijana ambaye anatutazama, jambo la kwanza la msingi, ampokee Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Fred.
Naam. Okay. Kijana akishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aje kanisani, amtumikie Mungu, awe barua iliyo njema kwa watu wengine.
Awe barua iliyo njema kwa watu wengine. Mimi nawashukuru sana kwa kuwepo pamoja nami studioni siku hii ya leo. Nikushukuru sana Mr. Fred, mtumishi wa Mungu. Nikushukuru sana Maria, mtumishi wa Mungu. Karibuni tena siku nyingine. Kwa mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine ambacho tutakuwepo hapa ndani ya studio za Hebron TV. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi, usiondoke ndani ya studio za Hebron TV. Tarajia mambo mazuri, tarajia kuguswa na Mungu, tarajia kukutana na mkono wa Mungu. Shalom, shalom.